Mtu akiangalia hivyo anaona hili kundi ni gumu, alafu kundi lenye Waarabu wengi wawili watatu, anaona hili ndiyo kundi gumu. Hiyo ni fikra ya Mtanzania anapoitazama kwa mbali kundi letu. Lakini mpira wa sasa umebadilika sana. Utawala wa Mwarabu umepungua mno kwenye soka la Afrika, haujaisha lakini umepungua, na ndio maana msimu uliopita sisi Simba Sports Club tuliweza kufika fainali kwa kutumia migongo mitatu ya Waarabu. Tulikuwa na Sfaxien na Coast, migongo wanne ya Waarabu. Tulikuwa na Ahli Tripoli kutoka Libya, tukawa na Sfaxien kutoka Tunisia, tukawa na Constantine kutoka Algeria, tukawa na Al-Masri kutoka Misri. Waarabu wote tumechakaza msimu uliopita. Tena Waarabu kweli, Waarabu wa Misri akatupeleka nusu fainali, Mwarabu wa Algeria akatuongozesha kundi, Mwarabu wa Constantine wa Tunisia akatupa sita, Mwarabu wa Libya akatupeleka group stage. Sijui umeelewe. Mnyama akavuka. Sasa watu waache hiyo dhana ya kwamba kutoka kaskazini basi hilo ni kundi gumu. Kundi letu limekaa very tricky, Tobias Sebastian.